Wito huo umetolewa na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya, Bwana Elia Richard, wakati akifunga mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo wajumbe wa bodi hizo kuhusu masuala ya kiutendaji. Amesisitiza kuwa ni wakati sasa wa vyama vya ushirika kupanua wigo wa usimamizi wa mazao yote badala ya kuangazia mazao ya biashara tu kama kahawa na chai.
Kuna mazao makuu ya kibiashara ambayo mnasimamia. Nao mazao makubwa ya kibiashara, bado kwenye maeneo yenu kuna fursa mbalimbali. Kuna parachichi, lakini kuna ufuta, kuna ndizi, tangawizi, mazao ya mbalimbali ya kila aina. Nendeni mkatumie hizo fursa, mazao yote haya yauzwe kupitia mfumo wa ushirika. Msiruhusu mazao haya yauzwe katika soko holela tu, na hiyo itasaidia katika kumkomboa mkulima.
Kwa upande wake, Benito Mkamba, mmoja wa wajumbe wa bodi, amepongeza mafunzo hayo na kuahidi kuwa watayatumia kuboresha utendaji wa vyama vyao ili kuleta mabadiliko chanya kwa wanachama.
Kwenda kushauri bodi yangu na vyama vingine ongeze mazao mengine kama vile maharage, mbaazi na mahindi.
Katika hatua nyingine, wajumbe wa bodi wameazimia kuhakikisha kila chama kinaajiri afisa TEHAMA kwa lengo la kuimarisha mifumo ya kidigitali ya uendeshaji pamoja na kuhakikisha kila mkulima anapata bima ya afya ya kudumu, hatua inayolenga kuboresha ustawi wa wanachama wa vyama vya ushirika.
Chama kikuu kuwa na kitengo cha TEHAMA, lakini sanjari na kuajiri maafisa TEHAMA. Vyama vikuu kuweka mifumo au mfumo wa utambuzi na utatuzi wa migogoro. Wakulima ndani ya ushirika wawekewe mfumo wa bima ya afya endelevu ya kudumu. Wajumbe wa bodi na watendaji kuimarisha maadili ya utumishi kwa kuzingatia sheria ya ushirika na sheria mbalimbali.
Mafunzo hayo yamehitimishwa kwa wajumbe wote kula kiapo cha uadilifu na uwajibikaji, ambapo viongozi wa vyama vikuu vya ushirika akiwemo Lea Mwakapala, mwenyekiti wa chama kikuu cha Kyeku, na Sebastian Masika, mwenyekiti wa chama kikuu cha Chutku, wameeleza dhamira yao ya kuhakikisha utekelezaji wa maazimio hayo unafanyika kwa ufanisi.
Tumekula kiapo kwa maana ya tukafanye kazi vile inavyotakiwa kiuadilifu na kwa utaratibu na sheria zinavyotutaka.
Tuonyeshe mabadiliko, tuonyeshe maendeleo ndani ya vyama vyetu kama ilivyokuwa wazee wetu huko nyuma. Wazee wetu hawakusoma, lakini walifanya mambo makubwa sana. Sasa sisi tumesoma, inaonekana inatakiwa tufanye mambo makubwa zaidi. Tuyachukue mafunzo kama ni silaha ya kufanyia kazi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.